Rita anasema kiongozi wako amesema ulete hii na uongeze moja yako ya kukaa kama ile. Sawa? Sema amen. Na kupiga pawa, sema amen. Unaleta lini? Saa hii. Unaleta, unatoa hii leo. Asante. Makofi kwa Lucy, Lucy wa Kitau. Wa Kitai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Karo, nitaleta
Kiti moja. Moja.
kiti mbili.
Good. Wow. God bless you. Ehe. Jamani. Huyu mama mgeni jamani, lakini amekula injili. Alikuwa anaipokelea hapa anasema amina. Alafu watu waliobarikiwa na mwili jamani. Akisema hivyo unaona kabisa nyama zinasema amen. Karibu sana mami, karibu sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Mary. Nitaleta viti mbili kwa Sunday.
Utaleta viti mbili on Sunday. Na huyu mtu ni mngamba kabisa. Umependa jaji yetu ama wewe ngojea askari. Umependa jaji yetu ama hujapenda?
Nimependa sana.
Kabisa. Waambie mwa. Ona washamba, hamwezi rudisha? Yes. Mukama yebazibwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Hostess, nitaleta viti mbili.
Huyu mama yangu kutoka kule kwa Museveni kabisa analeta viti mbili. Wa makofi yake. Na ametoa yake ya kwanza kabisa. Mukama kumukisa. Weware weware. Aha, baba peana pale sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Sharon, nitaleta Sunday.
Eh? Mbona usiongee na microphone kwani unatudanganya?
Nitaleta Sunday kiti moja.
Ataleta Sunday kiti moja. Wa makofi ya Sharon. Sharon. Aha. Yeah. My secretary mwenyewe. Yeah, huyu ukikuja Wednesday unapatana naye. Na kuna ujumbe utaanza kuwa unaupokea wa Wednesday kutoka kwake. Sauti imepotea. Haya, ongea ndugu yako aongee. Ngapi?
Kiti moja Sunday.
Ai, na akue. Sa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey, mama mkubwa amefika. Mashida zetu zote zimeisha.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jane, nitaleta kiti moja on Sunday.
Ni moja na mbili umevalia smart yake hiyo kiatu naona ni ya bei ngapi? Ongeza kiti kingine na akue.
Nitaleta mbili.
Leta mbili. Asante. Makofi ya mama mkubwa huyo.
Praise God again, church.
Amen.
Naitwa Pauline, nitakuja na kiti moja sana.
Wow, nani mgeni jamani? Mungu akubariki sana na kutende wema. Baba mtoto ako wapi? Alienda kazi. Mtoto amepona? Ako hali gani? Ah, naona imepungua kidogo. Sawa. We! Akakamata pindo, akapona ugonjwa, akakamata pindo, akatoka vitu tano, tano, tano tena. Maokera tene, marokera tene, marokera tene, mukarutechea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Phyllis na nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana.
Amen.
Nitakuja na viti mbili.
Viti mbili. Na hiyo wimbo yote nimekuimbia. Jamani. Uko na hiyo tu peke yake. Nawaambia mzee tumemmiss. Makofi ya Phyllis. She has been so good. Amesema Jack mwenyewe, sema Papa Jack mwenyewe. Amesema mke wake ainuke, inuka. Si mimi nimesema, ruhusa ya mzee. Hakununua. Na by the way, ngoja nimalizie alafu nitaonyesha ingine hapo muugiza. Njoo oka. Hakuna haja ya kutuambia haya ruka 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 ruka. Tunaruka, unatoa kiti, tunaruka, unatoa kiti, tunaruka, unatoa kiti.
Kiti moja unapeleka wapi kwako? Ya. Atoe ngapi baba? Hiyo kiti. By the way, pigieni Jack makofi. Hii kiti ninakalia, Jack ndiye alinunua peke yake. Makofi mazuri kwake. Mungu ambariki. Mupigie makofi vizuri. Na leo anachukua anaweka. Amen. Sikia, unanunua gani? Hii. Makofi kwa Kendi jamani. Wachungaji wangu watakaa vizuri jamani. Amen. Amen. Unaona Bishop ameketi nyuma jamani. Maana so bad. Bishop, don't worry. Yes. Umebadilisha hii, oh, umeshatoa unataka kununua hiyo tu kiendato kwa akirudi sasa utanunua hii. Ameongeza hii. Hiyo that is the language. Ameongeza. Wapi makofi ya Samuel jamani? Ubarikiwe, semeni abarikiwe. Mpaka ushangae, aiye, ubarikiwe. Yes sir. Yes sir. He has something to say. We should listen very well. Yes sir. Oh my God, this man. Hebu simama babu, ongea na baba yako hapa.
Nilikuwa nataka kusema huyu amesema kiti moja.
Sema kitu baba.
Mimi nimesema kiti mbili, yangu na mtoto mkubwa, hata aongeza mtoto mdogo, ziko viti mbili.
C'est ça. C'est ça, c'est vrai. C'est ça, c'est vrai. Ah, c'est ça, c'est vrai. Ah oui, comme ça. Comme ça, comme ça. Simama. Sema uongezee kiti ya mtoto mdogo. Maana yake ametoa viti ngapi? Mbili. Yake na ya mtoto mkubwa. Sasa yako
Mdogo atakuwa nje kidogo, tutaita hizo tatu.
we hiyo Kiswahili hatuisikii. Mmesikia hiyo Kiswahili?
Mdogo atakaa nje kidogo.
Ya, kwana alimuuliza kumkalisha nje. Akae na yeye, si ndio? Kwa hivyo mupigie makofi, ataleta viti mbili katika jina la Yesu. Amen. Ya. Silvia kuja tu hivyo nakuja. Mungu anakuona. Yaani mimi naita na Silvia anakaa chini. Ukitaka baraka nunua kiti, nunua.
Nitakuja na mbili Sunday.
Viti ngapi?
Mbili.
Mbili. Yes. Thank you so much. Lakini huyu mtoto ni mweusi kabisa, ila baba yake mimi ninajua ni mweupe kabisa. Mama utatuambia baba mtoto ako wapi? Ah, we mzungu umetupea viti. Hebu simama. Ya. Simama. Unaniangalia aje? Simama. Ya. Kwanza umesikia dili yako nayo ni ya mamilioni. Alafu hapa ai. Kiti ngapi? Anje. Kiti moja. Hey. Mbili. Mupigie makofi, atatuletea viti mbili. God bless you so much. Asanteni sana. Mujipigie makofi mazuri. Sasa nataka nisimamishe watu wangu wale najua watu. Charity kuja nikwambie. Oka. Eunice.
Kamata ngoma. Eunice umefika. Hodari. Kanyaga hapo hodari. Kanyaga kwa line. Kaeni namna hiyo tu. Piga kamguu kamoja chini namna hii. Mama yangu kuja. Kuja. Rita. Boni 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 boni. Kamata mwenzako mkono hata kama si wa kwako. Niletee Priska. Leta Priska. Si unajua ni wa kutoka kwenu. Huyo ni dada yako. Mvurute hapa. Hawa watu si ni wazuri jamani, wa kutupatia fani vigelegele. Sema amen. Sasa kamata. Ah, very nice. So ninaomba hawa watu wanachomeka sana. Sawa. So mimi nitatoa shilingi 2,000. Tuangalie fan. Sawa sawa. Tuangalie fan. Ninatoa apostle. Ah bana, wewe simama bana. Sasa wewe na wewe ndio unachemka.